Majoto. Baby Mishidola haina majoto.
Oho. Ba Duma wanatambia humu ndani ba kuna shangazi fulani hivi. Bana, usisahau kupita QQQQ, yes. Ba Duma, nipe tathmini yako kidogo mshikaji wangu, maana tangu tumeingia kwenye mitandao ya kijamii digital kiujumla, kwa mtazamo wako unaonaje industry ya movie imeenda, imemove ama bado tia tia maji?
Kwa sasa kuna changamoto nyingi sana kutoka kwenye analogi kwenda kwenye digitali. Na tatizo kubwa ambalo watu wengi hawalifahamu, industry ya Tanzania imepata jina au imekuwa kupitia platform ya tatu. Naposema platform ya tatu kwenye biashara ya filamu ni DVD. Tanzania film industry imejulikana kwenye DVD. Lakini wenzetu dunia nzima, nimetembea baadhi ya nchi nimeona wenzetu filamu inaanzia theater, cinema, baada ya hapo inaingia kwenye app tofauti tofauti, baada ya hapo DVD ni soko la mwisho. Kwa Bongo tumeweza kujulikana kupitia soko la mwisho la DVD. Baada ya DVD hakuna chingine unachouza tena. Baada ya hapo ndio kuuza kwenye TV za kawaida. Umeelewa vizuri? So kuja hiyo kuchange digital inavyozidi kukua, inabidi sasa tuanzie kwenye cinema, baada ya hapo tuende kwenye application na tuje kwenye DVD. Kwa hiyo kuchange kutoka kule sasa tulipokuwa mwisho tuje tuanze mwanzo, afu tuje katikati ndio tuje mwisho, ndio kuna ukakasi kidogo hapo. Kwa hiyo hali kuna baadhi ya wasanii wengi watapotea.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini Duma, kwa siku za nyuma, kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tuna series nyingi sana kwa Bongo, na series ambayo ilisemekana ilionekana kwamba ina budget kubwa ni Siri ya Mtungi, na watu walikufahamu kutoka kule.
Sure. Sure, it's true.
Kwa sasa hivi unaona kama tuna film au tuna series ambazo zinafikia ile level au budget ya Siri ya Mtungi, na kwa nini tunakosa? Wawekezaji hawataki kuweka mkwanja?
Wawekezaji wapo, lakini njia tu sahihi ya kuweza kurudisha pesa zao ndio tatizo. Siri ya Mtungi ilikuwa ni mradi umeletwa kwa ajili ya kuelimisha kitu fulani na fulani, kwa zinatoka fund kutoka nje ya nchi tofauti tofauti. Lakini pia series ambazo nyingi kwa sasa zipo Tanzania, wengi watu tunatafuta hela ya kula tuishi maisha yaendelee, lakini hatuko ile serious kabisa tunafanya kitu ambacho kitaweza kwenda kushindana kwenye ma theater makubwa huko duniani. Kwa sababu kuna tuzo za series, si ndio? Lakini hamna hata series moja ambayo inaweza kwenda huko. Lakini Siri ya Mtungi ilienda kwa sababu walijipanga na walifanya kwa uadilifu zaidi na kuangalia future ya mbele zaidi. Bongo sisi tunafanya tuishi maisha yaendelee.
Kwa hiyo wawekezaji sasa hivi wakija wanashindwa kupewa ule mfumo, yani sisi tunataka tufanye series, so kuna hichi na hichi na hichi, yani hakuna mpango madhubuti yani ambao unaweza kumvutia mwekezaji.
Tatizo kubwa, wawekezaji wengi wakija wakutana na watu sahihi, wanakutana na watu janja janja nyingi. Yaani kuna industry, tatizo kubwa hatuna yule kiongozi sahihi ambaye huyu ndio tunamwamini ambaye anaweza kuongoza, kutuongoza na kutufikisha mbali. Lakini kila mtu akichukua watoke 10, yeye kiongozi anaongoza industry. Eti mimi msemaji wa industry. Dula akitoa natoke 7, sisi ndio tunaongoza industry.
Ah, no man.
So hiyo tatizo kubwa sana lipo. Ndio maana nikuta hata kuna vigenge vigenge vingi vya Bongo Movie mimi sipo kabisa.
Oh yeah.
Naona miausho mingi kwa sababu na love na industry. Umeelewa? Kwa hiyo naona sometime ni cool nifanye mitikasi yangu maisha yaende.
Oh yeah.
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 Nice.
Lakini pia mi bado na shida moja kwenye Bongo Movie. Ukiangalia mastaa wa Bongo Movie ya miaka ya nyuma kidogo, unajua miaka ya nyuma ukisikia Johari yani sio poa, unajua ukisikia Muhogo Mchungu unasikia Dr. Chen, unasikia kitu kikubwa sana kwenye game ya uigizaji. Lakini hivi karibuni tumeona watu wengi wameinvest kwenye online sana. Kuna wasanii wanafanya sasa hivi vitu online, waigizaji wa Bongo Movie, lakini ukimpeleka mkoani kama mkoani wa Iringa au Arusha, watu hawamjui.
Sure.
Tofauti na Duma ambao umeanza muda mrefu, watu wanakufahamu kule.
Yeah.
Na hata deals zao unaona zimekuwa nyingi ziko za online, deals zao nyingi wanapiga huko. Wewe unaona nini kwenye hili? Kwa sababu kama tunapoteza kitu kikubwa hivi, yani kuna watu wapo kwenye movie lakini hatuwaoni huko tena sasa hivi.
Ya, tatizo kubwa ni misingi ambayo anaitengeneza. Kuna mwingine anataka awe maarufu, apate mademu wazuri, apate kenda klabu, kidimbu sijui wapi huko, naye anakutana anajikuta star, umeelewa vizuri? Hana future na kile ambacho anakifanya. Tofauti na wasanii ambao tumeanza miaka hiyo, tulikuwa na future kwa haya ndio maisha yangu na hii ni kazi yangu ambayo nataka nitoe hapa nifikie sehemu nyingine. Yeah. Kwa hiyo hawana future kifupi.
Future mchongo. Waswahili wanasema asiyejua endapo hapotei.
Yeah.
Kwa hiyo kama una future inakuwa mtihani.
Yeah.
Bwana, wewe una online TV na kuna wakati Max alikuja hapo.
Yeah.
Unamfahamu Max Rioba?
Maxi Rioba is my brother.
Oh yeah.
Yeah.
Tulizungumza naye hapo wakati fulani, yeye alilalama sana kuhusu mambo ya YouTube na akasema bwana, hii issue hailipi kwa sisi huko Afrika ni mtihani sana. Yaani pana stage nyingi mpaka ufikie ile kukamata zigo haswa kibunda kile. Kwa hiyo yeye anaamini hailipi na ameamua hata series yake anaweka zake huko Instagram, maisha yanaendelea. Wewe unaizungumziaje YouTube? Naamini kwenye hilo.
Yeah, kwanza kila mtu anapofanya kitu anakuwa na target zake.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza niheshimu mawazo ya Max Rioba is my brother. Yeah, yeye ameona hicho, lakini pia kuna biashara mimi nataka nimshauri kidogo. Kwenye biashara yoyote inahitaji uvumilivu. Hata EATV haikuitwa EATV, ilikuwa ITV2 kama nakumbuka, sio?
Na ndio.
So Dula umeanzia mbali sana. Lakini watu wameona umepewa Benz.
Amini mwanangu.
Haijakuwa rahisi. Kwa hiyo hiyo sio kazi ndogo.
Sio kazi ndogo Yeah.
Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi namshauri brother na mtu yeyote mwingine, uvumilivu kwenye kitu au kwenye jambo lolote ni kitu muhimu sana.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini ina faida ya hivyo, ina malipo kweli kiasi cha kukufanya usubiri.
Ukifanya YouTube inategemea content ambayo unaiweka. Ujinga wa YouTube au tofauti wake, watu ambao hawajafahamu, unaweza kuwa content ambayo imegharamia gharama kubwa kweli kuitengeneza ikaenda YouTube na watu wasiangalie. Maana yake sikulipe. Unaweza kutengeneza content ya bei rahisi kabisa, simple content, na ikaenda viral mpaka mwenyewe ukashangaa. So kuna hivyo vitu baadhi ya watu hawajifahamu vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Basi sawa, tumeongea vitu vingi sana na beat lenyewe limebadilika, yani oh, mahaba mahaba mahaba, it's all about mahaba.
Naamini.
Tumeongea mambo mengi sana kuhusiana na filamu na vitu vingine kama hivyo. Sasa tuhamie katika malavidavi, mahaba, mapenzi yenyewe. Kuna watu ambao wanasema kwamba Duma na Baby sasa hivi anayetukomesha mwenye tashtiti zake Instagram.
Yeah.
Bwana, hiyo ni kiki, lakini pia kiwa najibu kwamba ni kiki au sio kiki, tuambie nyinyi mlifahamiana vipi?
Kwanza mahusiano yetu na zaidi ya miaka 3.
Eh?
Dula, nadhani unakumbuka nilikuwa na Project Kenya. Yeah, nilikuwa Project South Africa.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2017 nilikuwa Kenya, Mombasa, lakini tulipata nafasi kwenda kufanya short baadhi Nairobi, tukakutana bibi hapa. Damu zetu zikamechi, tukaona kama tunaanza zinavutana vutana hivi, unaelewa?
Mnaendana.
So tukaanza kuapproachiana, baada ya hapo tukaanza mahusiano. Nakumbuka nilipokuwa Mombasa, Mishidora alichukua ndege kutoka Nairobi kuja Mombasa kumfuata mchizi, nilikuwa namalizia shooting pale. So akaja pale, tulikuwa kama na wiki 2 za kupumzika, tukachila kwenye apartment pale, tukawa good time la kutosha.
Oh, yeah.
Kwa baada ya hapo mahusiano akawa naendelea. Na mwaka huu mwezi wa kwanza itakuja Tanzania kwa sababu mwaka jana alikuwa na project Nigeria, na yeye ni mwigizaji pia Mishidora. Kwa hiyo sasa nikimaliza inabidi nije mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza nadhani mliona corona za hapa na pale, na wenzetu Nairobi walikaa lockdown muda mrefu sana. So this time wameruhusu, ngambia baby come to have fun, unajua. Yeah, so hivyo kwa sio mahusiano ya jana wala juzi. Na hata kwenye page yangu kabla ya yeye kuja Tanzania nilipost picha TBT kuonyesha tujaanza jana wala juzi. Mimi sitafuti kiki bwana, nimefanya project kubwa nyingi tu, wala sija kutafuta kiki.
Wanasema kwamba wewe ukitaka project kubwa iende na vitu vingi kama hivyo, yani kuna namna ambayo unaiweka ili watu wapate attention ili isogee.
Oh yeah.
Mbona nimefanya Siri ya Mtungi, nimefanya nyingi Nairobi, nimefanya nyingi Mombasa, na project nimefanya India na Dubai ipo.
Jamani.
Nice.
Nimepost, yes, very soon zinatoka na nimepost kwenye page yangu. Nipo na wakalakala kibao watu wa rangi rangi, Lakini mbona sijafanya kiki. So
Oh yeah, umesema uko naye muda mrefu kidogo na umetuwekea TBT Instagram.
yeah.
Kwa nini sasa hivi ndo naamua tumuone?
Ya, tulikuwa busy kikazi, yeye alikuwa na project zake za hapa na pale, tukasema tukipost picha tuonekane kama tunatafuta kiki. So nitapost picha time ambayo unakuja Tanzania, ili wakiongea kiki afu wakituona tuko pamoja tukate zile domodomo zao.
Oh, hatari sana. Mishi, tunafurahi kukuona. Sisi huyu ni ndugu yetu kabisa, mshikaji wetu. Tuko naye, hana baya huyu.
Brother, unafanya nini brother?
Kwa hiyo jiachie. Hana baya.
Rais unafanya nini?
Hana baya huyu, wewe jiachie Mishi. Kwako Duma ni mtu wa aina gani?
Ah, okay. Duma is a gentleman. Duma is just my dream man. Yani ni mwanaume mwenye Nimekuwa nikitaka kukuwa naye for a long time. Yeah. So I've been in a relationship but not kama hii.
Hii ya moto kidogo.
Yeah, like I feel
So hot.
Wewe unajua vijana wa Tanzania?
Ni hatari.
Kwani unapoteza mchezo?
Noma sana. Noma sana.
Yeah, so he's just a special human being kwangu. Yeah.
Umeenda nyumbani kwao, wanakufahamu kwao?
Yes, this time yenye nimekuja hivi. Yeah.
Duma amefika kwenu?
Yep.
Yeah, amekuja. Amekula kidogo ugali na samaki wa kukaanga.
Ugali.
Noma sana.
Kachumbari.
Yeah, na kachumbari.
Mawifi umewaona? Dada zake na huyu bwana. Wamepitisha miuli imepigwa mawe. Wewe unaweza kuona umemaliza, eh?
Wifi wa kwanza mimi.
Nimegundua kuna wifi wengi, so I don't
Umeona? Ila chunguza, si wote mawifi. Kwa makini kidogo. Sasa una enjoy kabisa.
Yeah. I'm very happy. I'm very, very happy. Nina enjoy kabisa.
Oe.
Rafiki, lakini pia unafanya naye kazi.
Yes, mchumba wangu.
Unapenda mchumba.
Yeah, ni mchumba wangu and yeah, tunafanya kazi like okay, we are in the same industry. Tushaifanya kazi in 2017 Nairobi. But hatujafanya project nyingine because mixing relationship na hii kazi yetu kidogo makes work really hard for us. So tuliamua tu tusifanye project now, but hopefully tutakuja kufanya project siku nyingine because both of us tuko kwenye same industry. So inshallah tutakuja kufanya tu kazi pamoja. For now we are focusing kwenye relationship yetu.
Nice. Na kila la heri man. Wewe unasema?
Wabongo tuna maneno sana unajua. Yaani tumeumbwa hivyo, ni watu ambao tunapenda kuchokonoa chokonoa vitu sana. Najua kwa posti ambazo una posti ukiwa na Duma kama ile ya jana niliyoiona kwamba nimeolewa mi mke na nini, uko na Duma pale Duma.
Instagram.
Yes, Instagram. Yeah.
Ye, Mish mwenyewe.
Nafikiri ni kwa Duma ile.
Amish katupigia kufuli pale, kuna geti pale inabidi uende ugonge.
Yeah. Bana kuna pain pale kwa Miss, yeah. Kwa hiyo
Mbona hauko private bana Mish?
huwa zinazua sana maneno zile.
Mpe kwanza atuambie.
Sometimes, yeah. Wewe umekutana nayo hayo na umeweza kuhandle. Mtaachana tu.
Yeah, since tulianza kujipost recently, Watanzania wanachamba jamani. So, nimepata mchambo kweli kweli, mara kope, mara kucha, kamijini, sijui nini, I don't know. But it doesn't really bother me. Yani mimi ni mtu mwenye nina ngozi thick sana. It's really hard for you to get through my skin. So I think itabidi wamejitahidi sana, watafanya more to get to me. Yeah, and ninapenda peace yangu pia. So mimi kuweka account yangu private, it's because sitaki kuona vitu venye vitanikwaza ama kunifanya nisikue kwenye mood ya kuwa na baby wangu wakati nimekuja all the way to be like, you know.
Tuna video za kutaka kukuonyesha, tuna vitu tunataka tukuonyeshe.
We mwache.
Okay.
Au si mgeni mgeni kidogo mjini, nataka tukuonyeshe vitu. Au sio bana?
Kwa hiyo wewe tufungulie tu private.
Hii baadaye usitulaumu.
Tufungulie tu
Tuondolee ili geti.
Tuje.
mawifi wa Tanzania. Lakini karibu bwana, sisi wa Tanzania ni wakarimu sana.
Ehe.
Lakini pia tunapenda pisi kali kama wewe. Kwa hiyo sisi tunakuachia kaka yetu. Kaka yetu tunaamini yuko mikono salama. Ehe, mtoto wa K na mtoto wa TZ, basi vitu vitakuwa amazing.
Asante.
Tattoo ya Duma lini sasa mwilini?
Wewe.
Tattoo ya Duma lini? Maana wote mna tattoo hii, wote mmechora tattoo hapa.
No comment.
Haya. Duma vipi, lini tattoo kwa bidada hapa Mish?
Very soon.
Very soon.
Yeah.
Wow.
Yeah. Soon nitamchora.
Basi sawa. Mishi, kazi kwako. Imebaki sehemu ndogo sana kamatia.
Ya kufanya nini?
Ya kumalizia kuchora tattoo, yani ni hapa kidogo tu.
Yeah.
Umalizie uchoro zako tattoo hapo.
I think tattoo yangu, jina langu tayari limeandikwa ndani ya moyo wake. That is the most important thing, I think.
Sasa sisi tunataka tuone
So,
Kwa
mawifi. Mbona mamisho tufanyia hivyo?
hapana. Mbona wenyewe wako na tattoo wameachwa, wamefanya nini? I don't need that.
oh yeah, kweli.
Bora tunajua niko ndani ya moyo wake. That is the most important thing to me.
Yeah.
Unaweza ukajichoresha afu baadaye ndo ukachoreka kweli yani.
Ndo hivyo sasa.
Noma sana. Duma, shukran sana kwa time yako brother, na kila la kheri. Najua umetuambia una kazi nyingi.
Bana. Yeah, nashukuru sana.
Hizi zitafuata tu.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kusikilizia bana.
Yeah, mimi nashukuru sana. Tuko pamoja, wanaendelea kuchamba, wanaendelea kuchamba, lakini ndio tushapenda. Si unajua?
Wewe jiachie, wewe kula nchi mzee wangu.
Yeah, si unajua sisi tukioza tunaoza.
Kula nchi mzee wangu, kula nchi.
Shukrani sana mzee.
Wewe usimeamua kumla pweza gizani. Ana miba ana mfupa, wewe jilie shekhe.
Unamung'unya tu.
Hatari.
Jamaa, ngoma kadhaa zinafuata, alafu baadaye kidogo itakuwa ni time ya kazi yako Big Chao. Hii ni Planet Bongo EastAfricaRadio. Mimi ni Dula Planet, niko na Fredo Mbunji, Lesa City pamoja na DJ Sama.